Bwana mganga, mimi nimekuja hapa nina matatizo makubwa sana. Tena matatizo yangu hususan sana kwenye masuala ya utafutaji wangu wa riziki. Nimekuwa ni mtu ambaye wa kusota sana kila siku kwenye masuala ya kutafuta kazi. Imekuwa ni ngumu sana kupata kazi kwa upande wangu. Kwa mimi kitu ambacho ninachokihisi itakuwa kuna baadhi ya watu wengi sana tu wananichezea. Kwa sababu kwenye maisha si kila mtu atapenda kile ambacho unachokifanya. Mimi nina wasiwasi moja kwa moja itakuwa kuna watu wananichezea. Ndio maana mimi nashindwa kutoka kimaisha.
Kijana wangu, hujakosea. Naona mbali. Najua uwepo wako jinsi ulivyofika.
Ndio.
Najua kila kitu.
Ndio.
Umefika kwa mganga Kiromo.
Ndio.
Na kuonea huruma kijana. Binadamu wabaya. Binadamu hawafai. Hebu mkono wako. Sasa nataka nikufungulie. Umefunikwa makaburini, haufanyi chochote, wamekubidua. Sasa nataka nikupe masharti,
Ndio mganga.
utakubaliana nayo?
Ya, niko tayari.
Nataka uwe binadamu watano ndani ya siku 7, namaanisha wiki moja. Hilo jambo liwe limeisha, na usitembee na mwanamke. Umenielewa?
Ndio mganga.
Ukimaliza kafara hiyo unatakiwa urudi kwangu hapa.
Sawa. Lakini mganga, unajua kazi ya kuua sio jambo la kawaida. Na nilikuwa naomba unipe kama vile kitu ambacho kiweza mimi kunilinda. Leo kana kwamba kama nikiua nisionekane, na kama mtu ataniona basi nijue namkabili vipi, iweze kunisaidia kwenye hili.
Najua nachokifanya. Nataka nikugee umbile la nyoka.
Ah, mazishi, mazishi, mazishi ya usiku. Ah, mazishi, mazishi, mazishi ya usiku. Ala, mazishi, mazishi, mazishi ya usiku. Mazishi, mazishi, mazishi ya usiku.
Kasura kake kaupole, huko nyuma ndio para. Niko radhi msile yeye are, hata kama kilala njaa nagaramia.
Samdai. Mdogo wangu, tangulia kwanza nyumbani, nataka niongee na Ushi.
Aya, usichelewe.
Ah, sawa.
Ehe, niambie vipi?
Samdai, vipi sasa kuhusu lile jibu langu nililokuambia?
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi kwa sasa hivi sihitaji mwanamke kuishi naye. Au kama nitakuhitaji, baadaye nitakutafuta. Naomba usiwe na haraka, nitakupa tu jibu lako.
Usiseme hivyo, unajua mimi jinsi gani ninavyoumia kusubiria hilo jibu lako muda mrefu.
Natambua hisia zako zote ulizokuwa nazo kwangu mimi. Sio, unanielewa? Naomba unipe muda kwanza sasa hivi. Nitakutafuta baadaye, kwani kuna shida gani nyingine?
Sawa, haunipendi, lakini jaribu kuangalia hisia zangu. Mi nakupenda, naumia muda mrefu nimekaa tu nakusubiria wewe, afu majibu gani unayonipa, eh?
Sasa sikia. Acha mimi nielekee nyumbani, nitakutafuta baadaye.
Hauwezi ukaondoka, hauwezi ukaondoka.
Sasa kwa nini? Basi sikia basi niachie basi mama.
Ah, ah, mimi sikuachii.
Mimi.
Sikia. Sawa, mna shida. Mimi nimekubali kuwa na wewe. Kwa sasa tunafanyaje?
Kwa siku ya leo nina furaha sana kwa sababu umenikubalia. Ina haitende hata kwako nikalale kwa siku moja tu.
Loje kwa la kwangu.
Ndiyo, kwani kuna ubaya gani? Nimekaa nasubiri muda wote huo, leo nimepata chance. Si nitumie.
Okay, basi sawa ndo. Hamna shida.
Kasura kake kaupole, huko nyuma ndio para. Niko radhi msile yeye are, hata kama kilala njaa. Nagharamia gharama zozote kwake, nimelidhia awe wangu mlimbwende. Kweli ya mwambika toka juu mpaka chini, kivani za asida kitovuni kipini, lipsi za kunyonya baby fundi kitandani, fundi kitandani. Baby baby mama umenikamata kinoma, ukienda sokoni uko nyuma napata homa.
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja.
Ehe.
Wakati mwanzo nilipokutana na wewe pale, kuna mtu anipigia simu kabini nikaonane naye. Kwa nilikuwa naomba nikuelekeze chumba changu ni hiki hapa.
Mama fulani huyu kakopa eti sabuni 18, alafu mpaka leo hajalipa, sijui wiki ya tatu hii. Yaani kama mama nani kakopa. Ehe, alo nilikuwa nakutafuta sana. Ulikuwa wapi mwanangu? Yaani kila siku wewe unakuja mtu, yani mtu haonekani, sijui unaendaga wapi. Nimekukopesha 5,000 yangu mpaka leo hujarejesha mwanangu.
Kwa sababu nimekataa sana kukuacha kule njiani peke yako, kwa hiyo nikaamua nikulete ndani kwangu hapa. Kwa sababu mdoli kabla kukutana naye kuna mtu ambaye nipigia simu itabidi nikaone naye. Yaani dakika 5 tu chap sana niende. Kwa hiyo nikirudi mimi nitakukuta humu. Kwa hiyo chumba changu hiki hapa, mimi nilikuwa naomba kwanza uingie ndani kidogo kapumzike.
Sasa mbona kama unataka unikimbie?
Blaza samani basi, hata salamu hamna.
Hata kama bana, samani ya nini? Samani zipo huko, sio sisi kwetu.
Okay basi.
Biashara hii.
Ndio naelewa lakini si unajua changamoto. Alafu hata hivyo hapa nimekuja niko na matatizo yangu. Sasa unanidai mapema kama hivyo hata zumuni langu lakini kweli litafanikiwa.
Unanichanganya bana, nipe langu mimi nikachukue mizigo.
Boss kubwa ndio nakuchanganya boss kubwa lakini ndio kwa boss kubwa tena utusaidie, si unatuona tena. Tunazunguka zunguka tunakuja kwako.
Sasa mimi nakukimbia kivipi yani?
Sasa mimi mgeni jamani, nakaaje ndani peke yangu? Tukae wote.
Yaani hiki sikia, hiki mimi ni chumba changu. Naomba nisubiri kama dakika 5 tu hivi nakuja. Kuna mtu kidogo nataka nikaonane naye kidogo, nataka nikamalizane naye.
Hamna bwana. Hamna bwana.
Hapa nilipo nimekuja kwanza na matatizo.
Matatizo ya kwako sio ya kwangu.
Nishachanganyikiwa. Ndio ya kwangu lakini mimi inabidi niishi na wewe kwa sababu ndo unanikopesha nini mambo mengine yote naendelea mnipo wewe na wewe. Sawa? Kuna kitu nimekifanya, sawa?
Ehe.
Kwa hapa nilipo mchana huu kabla jua lijazama nilikuwa nataka niondoke. Nataka niondoke Tabata.
Unaenda kula bata, yani una maisha mazuri yani.
Sio Tabata kula bata ndugu yangu, matatizo. Kuna mtu nimemuonesha mdole namna hii mdole. Unajua mdole? Huu kuna mtu nimemuonesha mdole. Yule mtu lazima atanitafuta.
Ndio nini sasa?
Mimi namjua vizuri blaza. Unamjua vizuri yule?
Haya basi haina shida, sema shida yako.
Sasa blaza sikiliza. Japo nimezunguka zunguka lakini shida yangu.
Usijichekeshe, shida yako nini?
Shida yangu mimi nilikuwa nahitaji 8,000.
8,000. Yaani kwenye hela unaongeza tena hela. Madeni yanapandiana yani.
Hamna, wewe jumlisha jumlisha huo mchongo ndugu yangu. Naomba kabla jua lijazama huo mchongo wenyewe maokoto si unajua?
Hii biashara hii.
Japokuwa nimechanganyikiwa na mambo mengine lakini hao maokoto ndugu yangu.
Sawa, unarudishia lini hela yangu?
Sikia basi nikwambie, mimi sio kama sikupendi. Nahitaji sana niwe na wewe. Ndio maana nakwambiaje, kabla pale kukutana naye kuna mtu ambaye nipigia simu. Nikaonane naye. Sio naelewa. Kwa mimi nikirudi tu tutakuja kumalizana au vipi? Basi kwa karibu basi ndani. Mimi nakuja basi sasa hivi.
Ufanye haraka basi.
Sawa.
Nakurudishia. Yaani nikirudi huko, nikirudi Tabata kesho nakurudishia.
Kesho. Uhakika.
Sio kuja. Sasa.
Shika hiyo.
Poa poa mwanangu.
Bwana kesho.
Poa.
Kesho. Aiswe.
Usijali, usijali.
Nenda wai bwana.
Usijali.
Nirejeshe hela yangu. Watu wananichanganya na nivuruga akili, yani biashara yangu ndio hivyo na ile.
Na kuna muda nashindwa eleza haya maumivu nayopitia, sijamini kama umeondoka ukaniacha peke yangu nalia. Hakuna kunibembeleza.
Haya, nilikuwa nawatafuta. Mlikuwepo wapi?
Kule.
Haya, wewe na dada yako, dada yako yuko wapi?
Dadangu ulipokuwa nimemwacha anaongea na mwanaume.
Ah, sasa hivi mmeshakuwa kubwa, mnajua mabwana au sio? Mkija kupata mimba. Sasa nachokwambia iwe siri yako mimi na wewe. Usimwambie kama mimi na wewe tulikutana.
Haya, huyo bwana wewe unamjua?
Ndio.
Sasa utaniambia na usiende kumwambia kama mimi na wewe tumekutana. Umesikia? Ah, tuondoke. Twende Mungu wewe. Twende mmoja mahala kubwa twende.
Halo. Upo nyumbani? Nyumbani mimi sipo mwanangu, sasa hivi naondoka Tabata, kuna mtu nimemuonesha dole la gumba baba nimeamunya sielewi. Ngo. Kaka. Mimi kweli, mimi kweli. Nimeifuta. Hakuna peupe peupe. Kagua. Nimeifuta mimi. Niondoke kaka. Mimi naondoka samani, nimeifuta. Basi.
Mazishi ya usiku, mazishi.